Kuna watu ninavyozungumza hivi, kuna wengine walienda kwa waganga wa kienyeji wakaahidiwa na shetani utajiri, na wakaambiwa aidha wakitoa ndugu zao watapata utajiri, au mwingine akaenda kwa mganga wa kienyeji akihitaji ulinzi na akahakikishiwa ahadi na shetani, akahakikishiwa ahadi na shetani kupitia mganga wa kienyeji ya kwamba ikiwa litafanyika jambo fulani, aidha utatoa fedha, aidha utatoa mali, au aidha utaenda kuoga njia panda, au utachanjwa chale, maana yake utakuwepo salama. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sijui mpaka hapa mnanielewa vizuri. Narudia tena, nasema hivi kwamba kwa nini katika ahadi nimeweka hawa watatu? Katika ahadi ninapokuzungumzia wewe au Mungu anapokuzungumzia wewe, maana yake hawezi kuacha kuzungumzia hawa watatu. Kuna watu ambao wamepokea ahadi kutoka kwa shetani, kutoka kuzimu, wakati mwingine kwa njia ya waganga wa kienyeji. Lakini pia kuna watu wengine wamepokea ahadi kutoka kwa watu, wameahidiwa. Wengine waliahidiwa wakati mwingine kazi, wengine waliahidiwa inawezekana mtaji, wengine waliahidiwa inawezekana kusomeshwa. Zote hizi ni ahadi. Kuna ahadi zingine wengine waliahidiwa pasipo masharti na wengine pia waliahidiwa kwa masharti. Lakini ahadi hizi kuna wengine waliahidiwa na shetani na wengine pia waliahidiwa na watu. Lakini mimi leo nataka nizungumzie ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Kuna watu ninapozungumza hapa, kuna watu wengine wamekata tamaa na wengine wamevunjika moyo, kwa sababu kuna wengine walipewa ahadi lakini zile ahadi hawakutimiziwa. Na nisikia vizuri ninachoongea? Kuna wengine hapa wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo. Kuna wengine hapa waliahidiwa, wengine waliahidiwa msaada wangesaidiwa, wengine waliahidiwa ya kwamba inawezekana wangesomeshwa, wengine waliahidiwa wakahakikishiwa ulinzi, wengine waliahidiwa wakahakikishiwa mitaji, wengine waliahidiwa vitu mbalimbali. Hata inawezekana wengine walipoenda kwa waganga wa kienyeji wakaahidiwa hata uponyaji, lakini ahadi zile zilipoacha kutimizwa, inawezekana wengine wakakata tamaa, wakavunjika moyo. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mtu anapokuahidi kuna mambo mawili, anaweza akatimiza au asitimize. Lakini pia shetani anaweza akakuahidi jambo, anaweza akatimiza na asitimize, na hata kama akitimiza, lakini baadaye kukawa kuna majuto. Ndio maana sijataka kuongea kwa habari ya ahadi zile ambazo umeahidiwa na watu, lakini nimetaka kuongea ahadi zile ambazo Mungu amekuahidia. Tumesoma kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa pili hii sura ya kwanza na huu mstari wa 20 unasema, maana ahadi zake zote za Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu ana ahadi moja kwako. Mungu ana ahadi nyingi kwako. Na nisikia ninachoongea. Nasema hivi, narudia tena. Unapoona Biblia inasema maana ahadi zote Mungu, Maana yake ni kwamba Mungu ana ahadi moja kwako. Maana yake Mungu ana ahadi nyingi kwako. Mungu ana ahadi zaidi ya moja. Lakini angalia ahadi zake ziko wapi? Anasema ahadi zake zilizopo katika yeye. Katika yeye maana yake katika Kristo. Ahadi zote za Mungu juu ya watoto wake, ahadi zote za Mungu juu ya watu wake alizificha, alizihifadhi, aliziweka katika Kristo Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana hauwezi kuzipata ahadi za Mungu ikiwa haujamsogelea Yesu. Na kama mnanielewa vizuri, nasema hivi, ndio maana wakati mwingine tunaweza tukakukera, tunaweza tukakuuzi, tunaweza tukakuchukiza unaposikia habari za Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati tunamzungumza Yesu Kristo. Kwa nini tunamzungumza? Kwa sababu yeye si njia tu ya kwenda kwa Baba, lakini yeye ni ghala la Mungu ambalo Mungu anahifadhia ahadi zote juu ya watoto wake. Mungu anahifadhia ahadi zote juu ya watu wake na watumishi wake. Ahadi zote za Mungu zimefichwa katika Kristo Yesu. Ndio maana mahali pengine Yesu anasema, aliyeniona mimi amemwona Baba. Mahali pengine anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba hasipopita kwangu. Kwa maana ya kwamba unataka chochote cha Mungu, unataka ahadi za Mungu, cha kwanza lazima uhakikishe unaonana na Yesu kwanza. Unataka kwenda Marekani, unataka kwenda China, unataka kwenda Uganda, lazima uonane na uhamiaji kwanza. Usipoonana na uhamiaji, maana yake ni kwamba hauwezi kwenda, na hata kama ukienda utakamatiwa kule mpakani. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu. Ndio maana nasema ahadi zote za Mungu zipo katika Kristo Yesu mwenyewe. Na kwa nini Mungu ameziweka? Na kwa nini Mungu aliamua kuweka ahadi zake ndani ya Kristo kwa ajili ya watu wake? Kwa nini aliweka? Katika mstari wa 20 unafunua siri ya kwamba Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ndiyo maana kwa kila jambo ambalo Mungu atalifanya kama ahadi ya kwake juu ya maisha yako, hafanyi ili ya kwamba uonekane, hafanyi ili ya kwamba uwatambie wengine, hafanyi ili ya kwamba ujivune, hafanyi ili kwamba uwe na kiburi. Anachofanya ili kwamba yeye apate kutukuzwa kupitia sisi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana anapotaka kutimiza ahadi yake, cha kwanza lazima anaangalia moyo wa mtu kwanza. Maandiko yanasema alipoondoka Samueli kwenda kwenye nyumba ya Yese, alipoangalia miongoni mwa wale watoto wa mzee Yese, akaangalia, alipotazama mtu wa kwanza, alimtazama kwa macho ya kibinadamu, aliangalia kimo. Mwingine akaangalia namna ambavyo ana six pack, akaangalia akatazama. Mwingine akaangalia akaona namna alivyo mnene, akasema huyu anafaa ahadi ya Mungu kutimia kwake kwa mfalme. Lakini maandiko yanasema Mungu alipotazama akaona hamna kitu afai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alianza kuangalia moyo kwanza.
Lakini ilipofika wote akawapeleka Samueli, akaanza kujiuliza ya kwamba mbona sasa wote hawa nimewaangalia hamna. Mungu akamwambia Samueli ya kwamba ninyi mnaangalia kwa nje, mnaangalia kwa jinsi ya kibinadamu, lakini mimi Mungu ninauangalia moyo. Ndio maana Mungu anapotaka kutimiza ahadi zake kwa watu wake, cha kwanza lazima aangalie moyo wako. Kama unaweza ukaruhusu utukufu wake ukamwendea yeye. Maanake kuna watu wengine wanaweza wakatembea kwa na unyenyekevu na wakajihakikishia kwamba nikibarikiwa sitabadilika, lakini Mungu anapoangalia moyo wake, akitazama moyo wa huyu mtu, anapoangalia anaona ya kwamba huyu akibarikiwa moyo wake unainuka na mabega yanainuka, anakuwa kiburi. Ahadi za Mungu zipo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ahadi za Mungu zipo kwa ajili ya kumwinua Mungu. Ndio maana Mungu akikuinua au akikubariki, lazima hakikisha kwamba utukufu unamrudia yeye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na sifa ya ahadi za Mungu, sifa mojawapo ya ahadi zozote, nitaenda kuzitaja, ziko chache, nimeorodhesha zaidi ya 10 na kitu, na kama ningezitaja hata 100 zingefika, lakini nimeorodhesha tu chache. Lakini sifa mojawapo ya ahadi za Mungu, anasema kwenye mstari wa 20, anasema maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Unajua kuna watu wanaweza kuwa, nimekuambia, walikuahidi. Wengine walienda kwa waganga wa kienyeji, wakatoa kuku, wakatoa mbuzi, wakaahidiwa uponyaji, lakini haikuwa ndio, haikuwa kweli. Wengine walikutana na watu wakaambiwa ya kwamba nitakufanyia jambo fulani, haikuwa ndio. Lakini ahadi, sifa mojawapo ya ahadi za Mungu, Mungu akikuahidi chochote, Mungu chochote anachosema kwako, Mungu chochote anachozungumza kwako, Mungu chochote anachozungumza kuhusu maisha yako, Mungu chochote anachozungumza kuhusu uzao wako, kuhusu ndoa yako, huwa ahadi yake huwa ni ndio, kwa maana ya kwamba ni kweli na amina. Na useme amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu anapoahidi habahatishi. Mungu anapoongea habahatishi. Mungu anapozungumza juu ya watu wake habahatishi. Na mambo yote Mungu anaweza akazungumza, wakati mwingine akazungumza, wakati mwingine akiwa anacheka, lakini akija kwenye ahadi zake, ahadi zake huwa yuko serious na yuko makini. Ndio maana maandiko yanasema ahadi zake yeye ni za kweli na amina. Na wakati mwingine anasema yeye si kama mwanadamu. Wanadamu wanaweza kukuahidi lakini wakakudanganya. Wanadamu wanaweza kukuahidi lakini wakakuwekea masharti magumu. Wanadamu wanaweza kukuahidi lakini wakakuumiza. Lakini ahadi za Mungu ambazo alizotuahidi katika Kristo Yesu za kwake ni kweli na amina, na lazima zitatimia, hata kama zitachukua miezi, hata kama zitachukua miaka, hata kama zitachukua muda mrefu, lakini ahadi za Mungu zina tabia, lazima zitatimilika. Ndio maana Sara aliahidiwa kwa habari ya mtoto, ijapokuwa ya kwamba ilipita muda mrefu, ilipita wakati fulani ambao hata Sara akakata tamaa, akamwambia Ibrahimu ya kwamba tafuta, chukua mjakazi wangu, chukua mjakazi wetu, hakikisha ujipatie mtoto. Lakini bado ahadi ya Mungu ilimsubiria, pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa amekata tamaa na Sara alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya umri na muda mrefu umepita tangu Mungu aseme, lakini bado Mungu alikuwa anakumbuka ahadi. Maandiko yanasema yale majira ambayo Bwana alikuwa amezungumza nao yalipofika yalitimia vile vile. Kuna ahadi za Mungu ambazo zinasubiria tu majira. Kuna ahadi za Mungu ambazo amesema kwako zinasubiria muda. Kuna ahadi za Mungu ambazo amezungumza juu ya uzao wako zinasubiria majira, zinasubiria muda. Kwa nini? Kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli na amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Narudia tena, ahadi za Mungu, hata kama utaona alikuahidi Mungu ukiwa tumboni kwa mama yako na saizi hazijatokea, isikupe shida kwa habari ya muda, lakini unachotakiwa kujua ahadi yake ni kweli na amina. Haijalishi kwamba Ulipotukutana na ahadi, inawezekana ulipewa neno la kinabii ukaambiwa ya kwamba ni mwanzo wako mpya, kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Lakini baada ya kupewa lile neno, inawezekana ndipo vita ikainuka, inawezekana upepo ukainuka, zoruba ikainuka, misukosuko ikainuka, ikafika tu ukiangalia unaona giza, unaona afadhali hata kabla ile sijaambiwa. Nataka nikuhakikishia kwamba shetani atajaribu kuhakikisha anakuvunja imani, shetani atajaribu kuhakikisha anakutoa kwenye ahadi ya Mungu. Shetani atajaribu kuleta mawimbi, ataleta misukosuko, lakini hataweza kuiondoa ahadi ya Mungu katika maisha yako, itabaki pale pale. Na mimi nataka niseme ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako na ziko mbele yako. Ndio maana wakati mwingine kuna misukosuko mingi na majaribu mengi ambayo yapo yanatokea kwenye maisha yako. Kuna mambo mengine yanakatisha tamaa, ukiangalia unajiona ni kama hautavuka, unaona ni kama mwisho. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba bado huo sio mwisho wako. Kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna ahadi nyingi za Mungu ambazo bado hazijatimia na lazima zitatimia katika jina la Yesu. Na useme amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuonyeshe ahadi ya kwanza haraka haraka. Ahadi ya kwanza haraka haraka. Ni ahadi nyingi. Ahadi ya kwanza haraka haraka nataka nikuonyeshe. Ahadi ya kwanza, kitabu cha Yohana ile sura ya 5 mstari wa 24. Yohana sura ile ya 5, Injili ya Yohana ile sura ya 5, hii ni ahadi ya kwanza. Injili ya Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 24, maandiko yanasema, amini amini nawaambieni, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yeyote yule ambaye anayeamini neno la Kristo, yeyote yule ambaye ameamua kutembea na neno la Kristo, yeyote yule ambaye ameamua kuling'ang'ania neno la Kristo, ijapokuwa majaribu yanazidi, ijapokuwa mambo na misukosuko ni mingi, lakini bado amelishikilia neno la Kristo, anasema ya kwamba yuna uzima wa milele. Na wakati wengine wanapita kwenye hukumu ya jehanamu ya moto, yeye amekwisha kuvuka, yeye amekwisha ingia uzimani. Ndio maana nisikilize nikwambie, habari njema ni hii kwa yoyote aliyemwamini Yesu Kristo na kulibeba neno lake. Wakati wengine wako hapa duniani wakiwa wanahangaika kwa habari ya jehanamu ya moto ya kwamba itakuwaje, lakini wewe ukiwa duniani tayari umepita katika uzima wa milele. Ndiyo ahadi ya Mungu ya kwamba yoyote aliye na Kristo, yoyote aliyemwamini Mwana, yoyote ambaye ana neno lake, yeye amekwisha kupita kwenye mauti na yuko uzimani katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Lakini ahadi ya pili ni juu ya maisha yako. Ahadi ya pili juu ya maisha yako. Ahadi ya pili juu ya maisha yako, kitabu kile cha Mathayo 6:31 mpaka 33. Anasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ahadi ya Mungu, cha kwanza, lazima yoyote atakayekuwa ameutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, swala la yeye atavaa nini, swala yeye atakunywa nini, swala yeye atakula nini, swala yeye kodi ya nyumba itakuwaje, anasema yote hayo ni ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu anajua hata watu ambao hawajamwamini Yesu, wao nao wanahangaika, wanasumbuka kwa habari ya kodi, wanasumbuka kwa habari ya mavazi, wanasumbuka kwa habari ya chakula, wanasumbuka kwa habari ya maji. Lakini yeye Baba wa mbinguni, kwa sababu mmefanya maamuzi ya kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake, anasema hayo mengine ni lazima. Sema lazima, ni lazima, sema lazima, ni lazima, sema lazima, ni lazima utazidishiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mengine yanahitaji muda, lakini nakuhakikishia lazima yatatimia.
Kuna wengine sio unayetuona hapa, wakati tunaokoka, mimi wakati naokoka nakumbuka nilikuwa na suruali mbili, moja ya shule, moja nyingine ya nyumbani. Alafu ya shule ina kilaka, ya nyumbani na nini? Ina kilaka. Kiatu natembea naenda shule kimeshonwa na fundi, kashona mpaka sehemu ya kushona hamna. Wewe ushawahi kuona unashona mpaka sehemu ya kushona hamna? Alafu kimeachama bado. Na shule unaenda huko hivyo, na ikifika Jumapili unachomekea vizuri, unavaa wakati mwingine nguo ya shule unaifanya ya Jumapili. Lakini tulianza hivyo, tulitembea hivyo, tumeenda hivyo na Yesu taratibu mdogo mdogo. Kadri ya siku zinavyoenda mambo yanabadilika, kiatu kinabadilika, suruali inabadilika, shati inabadilika, suti inabadilika, kaunda suti inabadilika, kila kitu kinabadilika. Ahadi za Mungu ni kweli. Wewe usihangaike na muda ya kwamba ni muda gani toka umeingia katika Kristo Yesu kuna mambo hayajatokea, na kuhakikishia kwamba kwa sababu tu umeutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, lazima hayo mengineyo Bwana atayazidisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna hatari hayo mengineyo usiyapate ikiwa umeenda kwake kwa ajili ya mengineyo. Uganda nilifundisha nikasema, nikaambia watu, kuna watu walienda kwa Yesu si kwamba walifuata neno, si kwamba walifuata ufalme. Wengine walienda kwa Yesu kwa sababu walifuata mikate. Walisikia jana Yesu aligawa mikate na wakasema na sie leo tunaendea mikate. Na wengine wakaenda wakachukua na watoto wao wakawaambia na Yesu leo atatoa mikate. Kuna watu leo wanaenda makanisani si kwamba wanaenda kutafuta ufalme, si kwamba wanaenda kutafuta uzima wa milele, si kwamba wanaenda kumtafuta Mungu. Wengine wanaenda kwa ajili ya kutaka uponyaji, wengine wanaenda kwa ajili ya kutaka mikate, wengine wanaenda kwa ajili ya kupata tu wakati mwingine utajiri. Nataka nikwambie kanuni ya Mungu, cha kwanza lazima kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya yanaitwa mengineyo ni lazima tu Mungu ameahidi yatatimia kwako katika jina la Yesu. Na useme amen. Sema amen. Sema amen. Jambo jingine, kitabu cha Mathayo 8:17, nimekoma naenda haraka haraka. Sijui ni hadi ya ngapi, sijui ni hadi ya 3. Mathayo 8:17, swala la uponyaji. Swala la uponyaji. Mungu ameisha ahidi. Anasema katika Mathayo 8:17, ili litimia lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ukisoma Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Hapa ndipo kwenye shida kubwa kwa watu wengi wa Mungu, kwa Wakristo. Hapa ndipo kwenye shida. Iko hivi. Yesu akiwa msalabani. Wangapi wanakumbuka miongoni mwa mambo Yesu aliyozungumza akiwa msalabani? Alizungumza neno moja akasema imekwisha. Wangapi wanakumbuka? Si mnakumbuka? Alisema imekwisha. Iko hivi. Kuna mambo ambayo Yesu alimalizana nayo msalabani pale pale. Nanisikia vizuri? Ikiwepo magonjwa. Ndio maana nitaenda baadaye kwenye habari ya kitu kinachoitwa utajiri. Utajiri anazungumza kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana, anasema ninaujua umaskini wako, ninaijua dhiki yako, lakini wewe u tajiri. Nasikia vizuri? Wewe u tajiri. Maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida kwa jinsi ya mwili unaweza ukawa ni mgonjwa, unaweza kuwa ni maskini, lakini katika jinsi ya roho, kwa kazi iliyofanyika msalabani, ule ugonjwa haupo tena. Ndio maana hata kama utaugua ugonjwa, hata kama utapita kwenye hali ngumu, ni marufuku. Sema marufuku. Ni marufuku kusema ugonjwa wangu utaniua, ugonjwa wangu utanisumbua, ugonjwa wangu unanitesa, umaskini wangu unanitesa. Wewe hauna umaskini tena, hauna udhaifu tena, hauna ugonjwa, hauna atimiliki ya kumiliki ugonjwa, ya kumiliki kisukari, ya kumiliki HIV, ya kumiliki kansa, ya kumiliki si ugonjwa gani. Hauna tena atimiliki. Kwa nini? Kwa sababu udhaifu wote na magonjwa yote yote Kristo Aliyatwaa kwa damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Na useme amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana ni muhimu tu kusimamia ahadi ya kwamba Yesu umesema madhaifu na magonjwa uliyatwaa, ninaomba Bwana Yesu neno lako litimie. Ndicho anachosema kwenye Mathayo, timie neno. Sikiliza, kinachohitajika kwako ni utimilifu wa neno la Mungu. Na nisikia vizuri, kinachohitajika ni neno kutimia kwako. Lakini kwa habari ya kazi, kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya uzima, Yesu amekwisha maliza. Kinachotakiwa ni ili litimie lile neno aliyosema ya kwamba wewe sio masikini, wewe ni tajiri. Ili timie lile neno aliyosema ya kwamba madhaifu na magonjwa yeye aliyatwaa. Ndio maana ni muhimu sana wakati mwingine kusimama katika ahadi za Mungu, hasa unapopita katika misukosuko migumu, kwenye magonjwa, kwenye changamoto, ni kusimama kusema ya kwamba Mungu, ili itimie ahadi yako, madhaifu na magonjwa uliyatwaa katika jina la Yesu, na unakuwa mzima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini miaka yote unapiga kelele unasema huu ni ugonjwa wangu, utakuwa. Nilifundisha mahali fulani kwamba kilichomuua Elisha na upako wote ni ugonjwa wake. Maandiko yanasema ugonjwa wake ule aliougua ukamuua. Ukishamiliki ugonjwa unakuua. Ndio maana tunaukataa. Hata kama unaemea oksijeni unasema ugonjwa sio wa kwangu. Mimi ni mzima. Mimi nimepona. Yesu, litimie neno lako ya kwamba madhaifu na magonjwa uliyatoa. Sema amen katika jina la Yesu. Lakini ahadi nyingine, Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi ya 34 mstari wa 7, naomba tafadhali. Zaburi ya 34 mstari wa 7, naomba mwingine anisomee haraka. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Anasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Wakati wengine wanalindwa na mapepo, wanalindwa na mizimu ya kwao, wanaenda kwa waganga wa kienyeji mpaka wachanje chale. Sisi malaika wa Bwana, Mungu alichofanya ni kwamba moja ya ahadi ni kwamba malaika wa Bwana watatuzungukia sisi tunaomcha Mungu. Kikubwa kinachotakiwa umche Mungu. Kikubwa kinachotakiwa utembee na Mungu. Kikubwa kinachotakiwa uwe na hofu ya Mungu. Kikubwa kinachotakiwa usimtende dhambi Mungu. Kikubwa kinachotakiwa ushikamane na Mungu. Kikubwa kinachotakiwa ukae na Mungu nyakati zote. Alafu swala la ulinzi mwachie Mungu. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo. Maana ni kwamba wao hawaji tu kwa dakika mbili, wanakuja kufanya kituo, wanakaa moja kwa moja, na kazi yao kubwa miongoni mwa kazi ya malaika ni kuhakikisha wanakuokoa. Wanakuokoa na nini? Wanakuokoa na hatari. Wanakuokoa nini? Wanakuokoa na ajali. Wanakuokoa na nini? Wanakuokoa na mabaya. Wanakuokoa nini? Wanakuokoa na adui zako. Wanakuokoa na nini? Wanakuokoa na watesi wako. Wanakuokoa nini? Wanakuokoa na aibu yako. Na useme amen katika jina la Yesu. Sema amen. Kazi ya malaika wa Bwana ni kuokoa watu wake. Watu kila aliye katika Kristo Yesu wako malaika, na hii ni ahadi. Ndio maana kuna namna ambayo ukiona kuna mazingira umefika hauelewielewi, ni kama unaona kuangamia, ni kama unaona kufa, ni kama unaona kupotea, ni kama unaona kuaibika, mwambie Bwana, ili litimie lile neno, ili itimie ile ahadi ya kwamba malaika hawapo kwa ajili ya kushangaa, lakini kwa ajili ya kuniokoa. Lazima unapopita kwenye changamoto, unapopita katika hali ngumu, na hiki ndicho kilichotokea kwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Maandiko yanasema ya kwamba walipotupwa katika tanuru la moto, walitupwa wakiwa watatu, lakini ghafla kukatokea mtu wa nne. Maandiko yanasema wakaulizana watu ya kwamba mbona tulitupa Watu watatu, huyu mtu wa nne ametokea wapi? Mmoja akasema ninaona ni mfano kama wa mmoja wa miungu ambaye yupo katikati yao kwa ajili ya kuokoa. Na mimi nataka nikwambie, hata kama utatupwa katika tanuru la moto, hata kama itafika mahali ukiangalia kwa jinsi ya kibinadamu hauoni msaada, hata kama itafika hatua kwa jinsi ya kawaida ni kama unaona unaenda kuaibika kabisa, unaona aibu iko mlangoni, lakini nataka nikwambie, kwa sababu ya ahadi ya Bwana hautaaibika. Wako malaika ambao Mungu anawatuma kwa ajili ya kuhakikisha watu wake wanaokolewa. Na useme amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Lakini ahadi nyingine, naenda haraka haraka na luka luka tu. Ahadi nyingine ni Mathayo 19:4 mpaka 6, ahadi ya ndoa. Kuna watu wengine wamekata tamaa kuoa, wamekata tamaa kuolewa. Wanasema hatutaolewa, hatutaoa. Na wengine nafika hatua mnakuwa kama vichaa, kama mmechanganyikiwa. Ahadi Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ahadi. Ahadi. Mathayo 19. Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ningekuwa na muda ningeongea ahadi nyingi. Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka wa 6, maandiko yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Sikiliza, hakuumba tu mtu mume peke yake, hakuumba mtu mke peke yake, aliumba watu wawili, aliumba mtu mume, aliumba mtu mke. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuumba mtu mume, hakuumba mtu mke peke yake, aliumba hao wote wawili. Alihakikisha kwamba anawaumba. Aliumba akijua kwa vyovyote vile wewe utahitaji mume na mwanaume atahitaji mke. Ndio maana haukuumbwa peke yako. Aliumba mtu mke, aliumba mtu mume, na akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa maana ya kwamba hata kama ungenyonya kwa mama, hata kama ungekaa kwa baba, huko wakati ambao unakuja hautakuwa na baba, hautakuwa na mama, ndoa itakuita, itakuhitaji. Huo wakati upo, hata kama hujaona, lakini uko mbele yako katika jina la Yesu, na useme amen. Lakini anasema mstari wa 7, mstari wa 6 anasema hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja, basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Na hapa ndipo kwenye changamoto na upotofu wa maandiko umeingia, na kila mtu amekuwa akiongea kwa mtazamo wake, kwa namna yake, lakini wengi, watumishi wengi wakiacha neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linaweka wazi kwamba hakuna ndoa pasipo Mungu kuunganisha. Na nisikia vizuri? Hakuna ndoa, naomba nimsikilize vizuri. Hakuna ndoa pasipo Mungu kuunganisha. Kuna watu wanasoma mistari miwili, wanasoma mistari miwili miwili tu ile mbele. Nilisikia kuna mtumishi mmoja wakati niko nafikiri Uganda, akawa anasema kufungia ndoa kanisani ni, alitumia sentensi, ni upagani. Sasa unajiuliza ya kwamba huyu mtu anasoma Biblia ipi? Anasoma maandiko yapi? Kwa nini? Kwa sababu huenda amesoma mistari miwili ya kwamba atamwacha baba, atamwacha mama, ataambatana na mkewe, ikahesabika ndoa, kwamba akaishia pale akahesabu ni ndoa. Lakini si kweli. Kuna mstari wa msisitizo ambao unawekwa katika ule mstari wa 6. Anazungumza, anasema hawa watu aliyewaunganisha Mungu. Maana yake ni kwamba lazima kuwe kuna kuunganishwa na Mungu, lazima kuwe na kuunganishwa na Mungu. Ndio maana kuna ndoa ya kimila, kuna ndoa ya nini ya serikali, kuna ndoa ya nini ya kidini. Anisikia vizuri? Ndio maana iko hivi, ukizungumzia ndoa ya serikali lazima uende wapi? Wilayani. Nanisikia vizuri? Kwa nini? Kwa sababu pale kunakuwa kuna kuhani kwa niaba ya serikali.
Manake anayefungisha ndoa yeye anawaunganisha kwa niaba ya serikali. Lakini aliyeenda kule kwenye mila, nasikia vizuri, kule kwenye mila huko na wao unakuta kuna kuhani wa nini? Hayo mambo ya mila, lazima kuwe kuna mtu atakaye waunganisha kwa niaba ya mizimu. Sasa sisi tuliookoka lazima tuwe na kuhani anayesimama kwa niaba ya Mungu na kuwaunganisha. Lazima kuwe na mtu atakayesema kwa niaba ya Mungu. Lazima kuwe na mtu aliyepewa amri na mamlaka ya kimungu ya kusimama badala ya Mungu. Ndiyo maana mambo mengi tunayoyafanya hatuyafanyi sisi, lakini sisi tunasimama kwa niaba ya Mungu. Hata tunapoombea, mnapofunguliwa na kuponywa, maanake sisi hatuwaponyi sisi, lakini sisi tunasimama kwa niaba ya Mungu. Anayewaponya ni Mungu. Hata kama tunawaombea mkapata kazi, mkastawi, mkawa na biashara nzuri, anayewapa kazi hatuwapi kazi sisi, tunaye sisi tunasimama kwa niaba ya Mungu. Anayewapa kazi ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ni roho. Maanake sisi ni mwili, kwa maana ya kwamba yeye Mungu kwa sababu ni roho, lazima atafute mwili ili afanye kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia pia habari ya ndoa, lazima kuwepo na kuhani ambaye atakayetumiwa na Mungu kwa ajili ya kuunganisha ndoa. Ndoa yoyote ambaye haijaunganishwa na Mungu si ndoa takatifu. Nasikia vizuri? Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Paulo alisemaje? Kwa sababu ya zinaa mfanyaje? Kwa sababu ya zinaa mfanyaje? Muoe. Maana mkafunge ndoa. Na nisikia vizuri? Na ndio maana Yesu katika sherehe zote, soma Biblia yako vizuri. Katika sherehe zote ambazo Yesu aliwahi kwenda kwa haraka sana, alipoalikwa ilikuwa ni sherehe ya harusi. Na muujiza wa kwanza wa Yesu kufanya, aliufanya harusini. Kwa sababu nini? Kwa sababu maandiko yanasema apataye mke apata kitu nini? Na anajipatia kibali kwa nani? Kwa swala la ndoa linakupa kibali kwa nani? Kwa maana ya kwamba Mungu anapoona ndoa unapata kibali kwa nani? Kwa mtu akikwambia sombelea, bebelea, nyinyi twende muda nani hivyo mka nani, anakudanganya. Si fundisho la Biblia wala si fundisho la neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Ndio maana ni muhimu sana, ni nyakati za mwisho, ni muhimu sana kujiadhari, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Si kila mtumishi, na haimaanishi wanaoongea hivi ni watumishi wabaya. Hata Yuda Iskariote alikuwa yuko vizuri sana, alikuwa ni vizuri, lakini changamoto, maandiko yanasema alipokula tu lile tonge, sinakumbuka Yesu alichoza tonge, sinakumbuka akamlisha. Maandiko yanasema shetani alifanyaje? Alimwingia. Kama Yuda Iskariote shetani aliweza kumuingia, manake hata mtumishi pia shetani anaweza kufanyaje? Na kwa nini? Kwa sababu tutafahamu, tutajua kwamba je, hiki kinachoongea kinawapeleka watu mbinguni au jehanamu ya moto? Kwa sababu kama watu watakuwa wanabebeleana, wanaishi kwenye zinaa, maanake hata kama Yesu akirudi hawawezi kwenda. Faida ya Yesu ni hivi. Ndio maana ahadi ya Mungu ni kwa ajili ya yeye atukuzwe, na useme amen katika jina la Yesu. Naomba nimalizie ahadi nyingine zingine tutaendelea siku nyingine atakao kuwepo Jumanne na kadhalika. Wazee wa kanisa wameniambia kuna vitu fulani wanatamani wavifanye. Naomba nimalizie ahadi nyingine. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, ziko ahadi nyingi sana. 28 mstari wa 8, ziko ahadi nyingi mno. Lakini nimejaribu kuongea ahadi ngapi? Ngapi? Nne ngapi? Tano sio? Ukweli. Mimi nawasihi katika Bwana. Kama hujabariki ndoa, tutabariki ndoa hata bila shela hapa, hata bila suti. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri watu wa Mungu? Na nisikia vizuri? Hata kama hauna suti, njoo na jinsi lako, njoo na kiatu chako, Njoo na t-shirt yako vile Roho atakavyokuongoza na kwa kadri ya neema Mungu atakayokupa. Bibi harusi wala usihangaike mpaka ukatafute shela la gharama, sio 500,000, sio laki ngapi. Nenda tandika, tafuta gauni jeupe. Ukikosa gauni tafuta kijola cheupe. Wewe njoo hapa. Ukiona kama saluni nywele hela kwenda saluni hauna, piga kilemba, tutakuelewa. Njoo hapa, tutabariki ndoa, tutafungisha ndoa na Bwana atatukuzwa kupitia wewe, na useme amen katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa nini naambia hivyo? Kuna hatari, kuna tofauti kati ya sherehe na ndoa. Unanisikia vizuri? Watu wanaweka nguvu sana kwenye sherehe, sio kwenye ndoa. Na watu wanafikiri sherehe ni ndoa. Hivi ni vitu tofauti. Unafungisha ndoa hapa unaenda. Mimi na mama yenu hapa tulikubaliana. Tena tulikuwa tunasali kwenye kanisa la Mabati na washirika kama watano kipindi hicho. Watano au sita, sio wanne, sikumbuki vizuri, atanikumbusha. Tukakubaliana sisi ndoa ni ya watu wawili. Tunaenda kufunga ndoa hapo hapo. Tukimaliza hapo ndoa nyumbani. Anayetaka kula ubwabwa atafute ubwabwa wake alete nyumbani. Tukajipanga vizuri. Bwana akaona utayari wetu, akasema msijali. Mimi sijui nilikuwa na 160,000, nawaambiaga laki sijui na sitini. Japo harusi ilifanyika harusi kubwa sana, lakini baba harusi alikuwa na 160,000 tu. Suti nilipigiwa simu nikamwambia njoo posta ijia. Kiatu vipi? Nimesikia mtumishi wa Mungu njoo. Sijui nini njoo. Huyu Shela sijui nani njoo. Sijui gauni la send off njoo. Sijui nini nini njoo. Gari nitaweka tu mafuta, utaweka mafuta tu. Sijui nini nini. Ndugu anasema sasa tunataka tuleta ubwabwa. Nikamwambia mtajua wenyewe. Akasema kuna kaukumbi sehemu fulani huku. Kaukumbi kama kalaki na 60, kama laki, sijui 150,000, sikumbuki vizuri. Ukiwa sakishari kwa hivi. Kazuri, lakini walipewa ofa kwa sababu kuna dada yetu alikuwa anafanya kazi pale. Kuna ukumbi kabisa. Mziki sisi. Nikamwambia mtajua wenyewe. Mimi nikafunga zangu ndoa nikawa nasubiria, nimekaa zangu na nani? Hata hela ya honeymoon nikaleta tu message, tumewaandalia hoteli, chagueni mnaenda wapi. Sasa kama utakaa unasubiria paka upige budget milioni 3, milioni 4, milioni 5 ndio uoe. Endelea kukaa kwenye zinaa. Alafu Yesu akirudi nakwambia hivi, utaona tunakupungia tu mkono namna hii. Alafu tunaondoka tunaenda naye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimeshamaliza mzee wa kanisa, si ndivyo? Msioji watu shela, msioji suti. Mimi tu niambieni tarehe ya ndoa lini, tunatoa tangazo siku 20 na ngapi? 21. Tushamaliza. Vipimo tukipima mko sawa, twende kazi. Kumbukumbu la Torati 28:8 nimalize. Ndio?
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mikononi mwako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ndio. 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 Huo ni mstari wa 8. Oh. Mstari wa 8 kweli? Endelea mpaka 13.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uzingatie ahadi zote itakuwa utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako. Usiwe unalialia kwamba nimeokoka lakini mbona kuna hili na hili halijafanyika. Wakati Mungu akianza kupiga tathmini kwa habari ya maagizo yake ni msumbufu.
Miongoni mwa wale wasumbufu 10 bora, na wewe upo. Unaambiwa hiki acha, unachoambiwa acha ndicho unachofanya. Yaani mpaka Mungu anajilaumu anasema ni bora neno hili nisingeliandika. Unapoambiwa hiki fanya, haufanyi. Mungu anajilaumu anasema bora nisingeandika. Lakini mtu yoyote atakayeshika maagizo ya Mungu ambayo Mungu anamwagiza, ahadi zote za Mungu lazima zitatimia kwake katika jina la Yesu, na useme amen. Ukisoma vizuri, kuna ahadi nyingine hapo utaona amezungumza, ukisoma juu ya kwamba hata habari ya adui. Kuna watu leo hii inawalazimu kwamba watoe sadaka ya kupiganiwa dhidi ya maadui zao, na inalazimika utoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ni mkorofi, hautaki kushika maagizo ya Mungu. Lakini Mungu anasema adui atakayekuja kwa njia moja, hata kama alikuwa 100, wajipange, wajue njia ya kurudia. Wasiporudia watatokea ukutani. Kwa nini? Kwa sababu anasema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia ngapi? Kwa njia saba. Kwake Yesu kuna ahadi nyingi sana na lazima zitimie, lakini upinzani alionao Yesu ni kwa wale aliowaahidi, sio waaminifu. Yaani nazungumza na wewe, sio mwaminifu. Ulipookoka ulisema unamkataa shetani na kazi zake zote, lakini sasa Mungu anashangaa, mbona wewe na shetani marafiki na kila siku anakupitia, na ukiuliza unasema shetani amenipitia, na waga mnaenda wapi? Unajuaga wewe mwenyewe. Maana kama anakupitia na maana wewe na yeye ni marafiki, na kuna mahali waga mnaenda mnakubaliana, na kama mnakubaliana, Mungu anashangaa, huyu ni mtu gani ambaye nimeingia naye agano mimi, alafu kila siku shetani anafanyaje? Anampitia. Mbona mimi nikimpitia akubali? Kuna watu hapa mkipitiwa mkubali. Juzi hapa mkurugenzi wa maombi alijaribu Mungu awapitie mje kwenye maombi, alitangaza kwenye grupu la maombi, grupu la kanisa, jamani tuombee Jumapili, jamani ya, alijikuta yeye na witi, na mimi nilikuja kuomba, lakini wote wamepitiwa, wote wamepitiwa. Eh? Naona mnapopitiwa eh? Wote. Lakini Mungu anajiuliza mbona huku kwingine hawapitiwi? Lakini shetani anawapitia na wanakubali, wanaenda naye mpaka studio Kariakoo. Mtu anamwambia vipi? Hasa mbona Kariakoo? Hasa yani shetani alinipitia na Kariakoo tena uko naye. Mungu akiangalia anahuzunika, Mungu akiangalia anachoka, anasema kama ndo watoto hawa basi mwaka huu nimepata watoto. Lakini na mimi nataka niseme katika jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, uwe miongoni mwa wale ambao watakaobariki moyo wa Mungu, uwe miongoni mwa wale ambao ahadi zote za Mungu zitatimia kwao, uwe miongoni mwa wale ambao watakaomsikiliza Mungu kwa bidii, uwe miongoni mwa wale ambao watakaosimama na Mungu na kutii sheria za Mungu, uwe miongoni mwa wale ambao Mungu atakaposema utasema ndio, uwe miongoni mwa wale watakaoinuliwa, uwe miongoni mwa wale watakaofutwa machozi, uwe miongoni mwa wale watakaoponywa, uwe miongoni mwa wale watakaobarikiwa, na useme ameni katika jina la Yesu. Na usimame juu. Wakati nasimama juu, naomba wimbo wa kuabudu, lakini muda huo naweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hao wanaweza kusahau. Kuna watu wamekuahidi alafu wamekusahau. Shetani alikuahidi, alafu alipoona kama uelekeeleki amekusahau. Lakini sikiliza neno la Bwana hili katika mchana wa leo. Mungu anasema hata kusahau. Ahadi yake ni kweli. Naomba ufunike macho, inua mikono yako juu. Ahadi yake ni ndio, maana yake ni kweli na amina. Unaweza ukaanza kutafakari tu, Angalia ni mambo yapi ambayo inawezekana kuna watu wamekuahidi lakini hayajatimia. Inawezekana kuna watu wamekuahidi, wengine wamekuahidi kwa habari ya kazi.